Taenda kuangalia somo fupi ambalo ni somo ambalo ni la kawaida sana, linahubiriwa sana, lakini na mimi pia leo naendelea kwa sana.
Bwana asifiwe pale Dodoma. Naomba uje.
Somo hilo linasema ni kuhusu imani. Imani. Sasa tutaenda kusoma Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ikiwa ni mchakato wa kuangalia athari za kutokuwa na imani. Kutokuwa na imani. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3 unasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, nami nakwenda kuandalia. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe. Hapa ni Yesu Kristo anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Watu walio wengi wanamwamini Mungu, lakini Yesu anasema kwamba basi mniamini na mimi. Mnamwamini Mungu lakini mniamini na mimi pia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu amempa Yesu Kristo kuweza kuyafanya kwetu. Bila yani hayo mambo ni Yesu mwenyewe ambaye anaweza kufanya kwetu. Ni mambo gani hayo? Kwanza Yesu anatuambia kwamba nyumbani kwa Baba, yani nyumbani kwa Mungu kuna makao mengi, kuna makao mengi, lakini yeye ameagizwa kwenda kutuandalia sisi hayo makao. Ina maana tutakapotoka hapa duniani Yesu Kristo atatupokea na kutupeleka, maana yuko kwenye maandalizi, ameenda kuandaa makao, ameenda kuandaa makao. Kwa hivyo yeye ndiye anayejua kwamba ametuandalia wapi. Kwa hiyo utakapotoka duniani, mara ile siku unakata roho, unaondoka, atakaye kupokea ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye anajua kwamba akupeleke wapi, ni sehemu gani ambapo amekuandalia nyumbani kwa Baba, ambapo ni nyumbani kwa Mungu wetu. Yeye ndiye anayetuandalia, yeye ndiye anayejua kwamba atatupeleka wapi. Mbinguni kule nyumbani kwa Baba hakuna chokora, hakuna mtu anayezurura. Kila mtu atakapoenda ana mahali pake ambako ataenda. Aidha utaenda kwa Mungu au utakwenda kwa shetani. Hakuna mzururaji atakayekuwa anazurura zurura tu, hana mahali pa kwenda. Yesu Kristo amepewa jukumu la kutuandalia mahali pa kwenda. Lakini zaidi sana anasema tena kwenye ule mstari wa 3 kwamba basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe. Ina maana wakati wa kwenda mbinguni Yesu Kristo ndiye atakayeenda kutukaribisha. Utakapofika pale yeye ndo atakayekukaribisha. Ina maana kwamba yeye tayari ni mwenyeji wetu. Yeye ndiye atakayetukaribisha kutupeleka nyumbani kwa Baba. Kwa maana hiyo amesema tumwamini. Usipomwamini yeye, sasa utaendaendaje kule? Hakuna mahali, hakuna jinsi utakavyoenda, kwa sababu utaenda mahali usipopajua. Hakuna. Mwenyeji wetu ni Yesu Kristo, naye ndiye anayejua kwamba ametuandalia mahali gani tutakapoenda kufikia. Kwa maana hiyo tutie imani kwa Yesu Kristo, kwa sababu hapa yani ameongea kirahisi, lakini ina maana kwamba ni amri, ni lazima umwamini Yesu Kristo. Yohana 14:6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna yoyote atakayefika kwa Mungu pasipo kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia. Yeye ndiye njia. Pasipo yeye hatutaweza kufika. Ina maana kwamba kama hatutamwamini Yesu Kristo, kama hatutaweka imani yetu kwa Yesu Kristo, kwa Baba hatuendi, kwa Mungu hatutaenda, kwa sababu yeye amekwisha kupewa jukumu. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke imani yetu kwa Yesu Kristo. Yohana, naenda haraka haraka. Yohana 1 mstari wa 11 hadi wa 12.
Yohana 1 mstari wa 11 anasema, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Amen. Alikuja lakini watu hawakumpokea, ila kwa wale waliompokea Yesu Kristo aliwafanya kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kwa kumpokea Yesu Kristo moja kwa moja kuna kibali ambacho unakipata ambapo unafanyika moja kwa moja kuwa mtoto wa Mungu. Kwa maana hiyo usipomwamini Yesu Kristo, jua wewe sio mtoto wa Mungu, kwa sababu huna hicho kibali. Yesu Kristo tu ndio mwenye uwezo, mwenye kibali cha kukufanya wewe uende kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo imani hapo ni lazima, lazima umwamini Yesu, lazima umwamini, uweke imani yako kwa bidii, uiweke kwa Yesu Kristo, kwa sababu pasipo kufanya namna hiyo basi huwezi kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, lakini pia huwezi kwenda mbinguni kwa Mungu. Amen.
Amen.
Yohana 11 mstari wa 23 na hadi 25. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishie na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Huyu ni Yesu Kristo anamwambia Martha. Martha alikuwa na kaka yake anayeitwa Lazaro. Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Lazaro akaugua, Lazaro akafa. Lakini katika kuugua kwake, huyu Martha alikuwa amemwambia Yesu kwamba rafiki yako anaumwa, kwa hiyo naomba uje kwa ajili ya kumwombea ili uweze kumponya. Lakini Yesu alikuwa kwenye mkutano wa Injili akilihubiri neno la Bwana, kwa hivyo hakuweza kufika, na ikapelekea rafiki yake Lazaro akawa amekufa. Kwa hiyo sasa siku ambayo sasa Yesu anaenda kule kwa ajili ya kwenda kuwaona wale wafiwa, ndipo Martha akamwambia kwamba rafiki yako amekufa. Lakini Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Martha alipokuwa anamwambia kwamba ungekuwa umekuja mapema rafiki yako asingekufa. Ndipo Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Lakini kumbuka hapo tayari Lazaro ana siku 4 kaburini amekwisha kufa, lakini akaambiwa kwamba ndugu yako atafufuka. Martha alijua kwamba tulikwisha kuambiwa kwamba siku ya mwisho kuna ufufuo. Ndipo akamwambia Yesu, ninajua ya kwamba atafufuka kwa sababu siku ya mwisho atafufuka katika wafu. Yesu akamwambia, sasa mimi ndio mimi huo ufufuo. Hiyo siku ya mwisho anayekuja kufufua watu na kuwapa uzima ni mimi hapa. Mimi ndio master mwenyewe. Kwa maana hiyo ufunguo wa ufufuo ninao mimi. Kwa maana hiyo ukiamini atafufuka. Amini sasa ili ndugu yako aweze kufufuka. Kwa maana hiyo Martha akaamini kwamba Yesu anaweza kufanya, na kweli Yesu akamfufua. Nini hapo? Lengo ni kwamba niaminini mimi. Kwa maana hiyo kumbe hata siku ya mwisho, siku ya ufufuo, bado Yesu ndiye yeye atakayekuja kufufua watu. Yeye ndiye atakayefufua, yeye ndiye atakayekuwapa uzima. Kwa maana hiyo tunatakiwa bado tunatakiwa tuweke imani yetu, tumwamini Yesu. Otherwise hatutapata yale ambayo tumeahidiwa na Mungu. Yale ambayo yeye amepewa mamlaka ya kutufanyia sisi ili tuweze kufika kwa Mungu, lazima tuweze kuyafanya. Ina maana tusipomwamini yeye hatutakwenda nyumbani kwa Baba, tutapotea. Ina maana kwamba kama hutaenda kwa Mungu, ina maana utaenda upande wa pili ambao ni upande wa nani? Wa shetani, utaenda kuhukumiwa. Naam, tusome Marko 16:16.
Kitabu cha Marko 16 mstari ni ule wa 16, anasema 16:16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara
Amina. Amina, hapo hapo. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ina maana kwamba kama hatutakuwa na imani, kama hatutamwamini huyu Yesu, ina maana hukumu ipo. Kumbe sio tu kwamba unatakiwa tu uamini, lakini na kubatizwa. Ina maana kwamba hii imani ni kama shilingi yenye pande mbili, huwezi kutenganisha. Huwezi kutenganisha imani ukaitenganisha na ubatizo, kwamba ni lazima vyote kwa pamoja viende pamoja, imani na ubatizo viende pamoja. Kama utamisi kimojawapo, ina maana kwamba utahukumiwa. Huyu ni Yesu mwenyewe anasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 16:16 ndivyo ilivyosema, si ndio? Hebu rudia tena hapo vizuri.
Marko 16 mlango wa 16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atafanya nini jamani?
Ataokoka, ataokoka, atahukumiwa.
Atahukumiwa. Kwa maana hiyo vitu hivyo lazima viende pamoja. Uamini halafu ufanye nini?
Ubatizo.
Ubatizo. Ina maana tena kwamba kuamini ni lazima, lakini pia kubatizwa ni lazima. Usipofanya yote mawili hayo kwa pamoja, ina maana kwamba lazima utahukumiwa. Ina maana wewe tayari hapo sio wa Kristo, wewe sio wa Yesu Kristo, kwa sababu ameahidi hayo. Ina maana usipotimiza utakuja kupata shida, kwa maana kwamba lazima utahukumiwa. Sasa nikwambie kitu, kuna faida za kuamini, kuna faida za kuwa na imani, kuna faida zinazoambatana na kumwamini Yesu. Kuna mambo ambayo lazima yaambatane pale unapomwamini, lazima hivyo vitu wewe uvipokee utakapokuwa umeamini, lakini pia na kubatizwa. Sasa tuangalie katika kuamini ni vitu gani hivyo, au ni zawadi gani unayopata wewe utakayokuwa umepata kwa kumwamini tu Yesu. Ukaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninamwamini kwamba huyu Yesu kweli ametoka kwa Mungu na ametumwa kwetu. Kwa kuamini tu, kuna hapo tayari utakuwa umebonyeza button ya hizi faida ambazo ninaenda kuzitaja hapa. Kwanza, pale unapoamini kwa jina la Yesu utatoa pepo. Yaani hiyo ni kitu ambayo imepewa kila mtu ambaye atakuwa anamwamini Yesu. Utakuwa na uwezo, labda kuna mtu ana mapepo, tayari utakuwa na uwezo wa kukemea lile pepo litoke. Kwa nini? Kwa sababu umekwisha kumpa Yesu nafasi. Kwa hiyo mapepo, mashetani, majini na kila kitu cha upande wa giza hakina tena nafasi. Ile nafasi imeshakwisha kujazwa na nani? Na Yesu. Yesu amekwisha kukaa pale. Kwa hiyo kwa vile imani yako umeiweka 100% kwa Yesu Kristo, ukisimama tu ukikemea kwa jina la Yesu, ninakuamuru wewe pepo toka. Kama ni mtu alikuwa na mapepo hapo, lazima yatatoka kwa fasta. Kwa hiyo wewe uliyeamini, faida ya kwanza ambayo utakuwa umeipata ni kutoa pepo kwa jina la Yesu. Hiyo ni faida ya kwanza.
Naomba urudie vizuri hapo, inawezekana tumesinzia. Au mimi nimesinzia.
Ninataka kusema faida za kuamini, faida za kumwamini Yesu Kristo.
Naomba urudie vizuri hapo.
Unapoweka imani yako kwa Yesu Kristo, kuna faida ambazo utazipata. Kuna faida takribani 4 ambazo hizo lazima zitaambatana na wewe kwa kuweka ile imani, na kuna za kubatizwa, lakini naanza kutaja hizi za kuamini. Faida ya kwanza, wewe unayeamini utatoa pepo kwa kutumia jina la Yesu. Ukikemea kwa jina la Yesu, pepo toka, pepo toka mtu huyu, pepo ataondoka, kwa sababu tayari Yesu Kristo amekwisha kujaza nafasi ile, haiko tupu. Umekwisha kumweka Yesu Kristo kwako, kwa hivyo mapepo hayana nafasi tena kwako. Kwa hiyo ukikemea pale, mara moja litakimbia kama umeme na kumwacha mtu huyo, kwa sababu Yesu Kristo yuko pale. Yesu Kristo yuko ndani yako. Hilo ni la kwanza la kuamini. La pili ambalo utafaidika nalo kwa kuamini, kwa kumwamini Yesu Kristo, utanena kwa lugha mpya. Utanena kwa lugha mpya.
Hii lugha mpya ni lugha ya mbinguni. Ina maana unaponena ile lugha ni lugha ambayo Mungu amekuwa amekutumia wewe, amekupa wewe, Yesu Kristo amekupa wewe, ili utakapokuwa unawasiliana naye, mapepo, mashetani, wachawi na watu wote hawawezi kujua. Unaweza ukawa unaongea na Mungu pasipo mapepo kujua. Pengine kuna jambo lako unaliombea, shetani hataweza kujua kwamba unaomba nini, kwa maana shetani atakapokuwa amejua anaweza akakuzuilia, anaweza akakuharibia ile baraka isikufikie. Lakini utakapokuwa unaomba katika roho, Ibilisi hawezi kusikia, hasikiagi kabisa wala haelewi kwamba unaongea nini hapo. Lakini mbinguni kwa Mungu, malaika wa Mungu wote wanaelewa kwamba hapa unanena nini. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili ambayo utaipata kwa kuamini. Kwa kuamini, hiyo ni faida ya pili ambayo tayari utafanya nini? Utaipata. Lakini kuna faida ya tatu. Kuna faida ya tatu au kuna zawadi ya tatu ambayo utakuwa umetunukiwa kwa kumwamini Yesu Kristo. Utashika nyoka hata ukinywa cha kudhuru hakita, cha kufisha hakita kudhuru. Yaani tukisema kushika nyoka haimaanishi ukamwone nyoka ile umshike mkia kwamba hata kuuma, atakugonga. Hapa ni lugha tu ambayo imetumika, lugha ya sijui niseme ni ya picha au ni ya nini, ni lugha imetumika tu. Nyoka ni nini? Ina maana kwamba ni uchawi. Mambo yote ambayo wachawi watakuwa wamekutumia, hata kama wamekushikisha uchawi, ule uchawi hautakudhuru. Ndio maana ya nyoka hapa. Lakini hata kama wachawi au watu wabaya wamekulisha sumu za kichawi, watakuwa wamekulisha sumu za kichawi, hazitakudhuru. Zile sumu hazitakudhuru. Hiyo ni faida ya pili. Usifikiri watu waliookoka hawapigwi vita. Usifikiri wachawi hawapambani nao, wanapambana. Lakini kwa sababu tayari una ile neema ya Mungu ambayo tayari umeahidiwa kwamba hata wachawi wakikushikisha, hata wachawi wakikuroga hutapatikana, basi usifikiri kwamba hawajaribu. Wanaroga vibaya sana, wanapambana vibaya sana. Lakini kwa vile tayari una ile neema, una hii zawadi ambayo tayari umekwisha kupewa na Mungu kwa wewe uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi pale unakuwa salama. Hizo ni faida tatu. Faida ya nne, utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa kumwamini tu Yesu Kristo, tayari umepewa neema ya kuweza kuombea wagonjwa. Unaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea. Ndio maana unakuta kwamba mtu anaweza akaja hapa anaumwa, tukamuombea, huyo mtu anapokea uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile imani ipo, ni zawadi ambayo tumepewa, na hii imepewa kwa kila mtu ambaye atamwamini Yesu Kristo. Hizo ndio faida ambazo tunaziona. Hebu tusome hapo Marko 16, 17 mpaka 18, tuone hizo ahadi jinsi ambavyo tumezipewa. Isije ikawa nimeongea tu, kumbe kuna mistari ambayo inaelezea.
Marko 16 mstari wa 17 sasa nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amina. Kwa maana hiyo umeona kuna umuhimu wa kumwamini huyu Yesu Kristo 100%, kwa sababu hivi vitu wewe utaambatana navyo. Sio watumishi wa Mungu tu, hata wewe hapo utakemea pepo litatoka, utaweka, utaombea, hata kama ni mtoto ameumwa nyumbani kwako au hata ni wewe mwenyewe, utaomba na utapokea uzima. Wachawi watakufukuzia, kukuroga, kukupa vitu vya sumu za kichawi ili wakuangamize, lakini hawatafanikiwa. Sawa sawa jamani. Lakini pia unaweza ukaombea watu nao wakapona. Sasa hizo ni faida za kwamba umeamini tu. Sasa kuna faida za kubatizwa, kwa sababu tumeambiwa aaminie na kubatizwa atafanya nini? Haya. Sasa tuangalie faida za kubatizwa. Tuangalie faida za kubatizwa. Tusome Tusome Mathayo 3:13 na hadi 15.
Mathayo
Mathayo 3:13 mpaka 15.
3 mstari wa 15 hadi wa 10 na
13 mpaka 15.
Mathayo 3 mstari wa 13. Nasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Amen.
Basi akakubali.
Amen. Amina, amina. Amina. Yesu alitambua kwamba kuna faida zitokanazo na kubatizwa. Kwa maana hiyo Yohana Mbatizaji alikwishaga kuanza kufanya nini? Kubatiza. Kwa maana hiyo Yesu akaenda moja kwa moja kwenda kubatizwa na Yohana. Lakini Yohana akaona huyu mtu mkubwa namna hii, Yesu Kristo, mimi leo mtu mdogo naendaje kumbatiza huyu? Lakini Yesu akamwambia, wewe kubali nibatize, kwa sababu ni lazima watu kufanya nini? Kubatizwa. Yaani ni wajibu kila mtu kubatizwa. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa kuwa ndivyo itupasavyo, kwamba tunapaswa kubatizwa. Ni Yesu Kristo anasema kwamba tunapaswa kufanya nini? Kubatizwa. Sasa katika kubatizwa kuna faida zitokanazo na kubatizwa. Kuna faida zitokanazo na kubatizwa. Kuna faida kama tatu. Kuna faida kama tatu zitokanazo na kubatizwa. Hebu tusome Mathayo 3:16, 17.
Mathayo
16 hadi 17.
3:16 anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naye. Amen. Sasa hapo kuna faida tatu. Wewe utakapokubali sasa kubatizwa, utakapoenda kubatizwa, hizi faida tatu ambazo zinatoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa hapo si Yesu. Yesu sio Yesu sasa. Ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba mwenyewe ataenda kukupa vitu vitatu, atakutunukia faida tatu. Faida ya kwanza ambayo utaipata baada ya kuzamishwa kwenye maji na kuibuka, utaondoka hapo na vitu hivi vitatu ambavyo atakuwa amekutunukia. Kwanza, unapozamishwa kwenye maji na kuibuka, mbingu zitakufunukia. Yaani mbingu inafunguka. Unapokuwa umezama ukaibuka kwa ajili yako, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Kwa nini? Ni faida hii ya pili. Roho wa Mungu atashuka juu yako. Mbingu zinafunguka, Roho wa Mungu anashuka juu yako. Roho wa Mungu anashuka juu yako. Wewe uliyebatizwa, lazima Roho wa Mungu akushukie. Lakini faida nyingine, Mungu mwenyewe atatangazia mbingu, atatangazia dunia, atatangazia na kuzimu ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa nini atangaze namna hiyo? Kwa nini atangazie mbingu? Kwa nini atangazie dunia? Kwa nini atangazie kuzimu? Tena anatangaza kwa sauti, ili upande wa pili ule wa giza ujue ya kwamba sasa wewe sio wa kwao tena, ila wewe ni wa Mungu. Kwa hiyo anajitangazia mtu wake. Jamani, si furaha Mungu aseme kwamba huyu ni mwanangu.
Kabisa.
Kwanza ile kuwa mwanangu hiyo, si tu mwanangu ninayependezwa naye, kwamba amependezwa na wewe.
Anayempendwa. Si tu mwanangu, anayependwa, anayependezwa.
Kwa nini? Umetii yale masharti ambayo natakiwa uyapitie. Maana kwa kufanya hivyo unaenda kwake moja kwa moja, ni wa kwake. Sio tu hivyo, anapendezwa na wewe.
Ina maana tayari umekwisha kuwa mwanaye na anatangazia. Na shetani hapo anakaa mbali, anajua kabisa kwamba kumbe huyu tayari ni wa huyu, kwa sababu Mungu haongei taratibu, anasema kwa sauti. Hapo pamesemaje? Kwa sauti. Sauti itatoka mbinguni, ni sauti ya Mungu. Kwa sauti atatangaza kwa sauti. Kwa hiyo wale walio rohoni ndio wanaoisikia hiyo sauti. Sasa hata kama wewe hukuisikia wakati huo, lakini elewa ya kwamba Mungu amekwisha kutangaza, amekwisha kutangazia mbingu, amekwisha kutangazia dunia, amekwisha kutangazia na kuzimu ya kwamba wewe ni mwanaye mpendwa wake unayependezwa naye. Kwa maana hiyo kuna umuhimu, lazima ubatizwe. Umeamini, umepata zile faida, lakini pia umebatizwa, umepokea na haya, na hapo utakuwa salama. Na hapo utakuwa nini?
Salama.
Salama. Uko safi.
Haleluya.
Baada ya kuibuka kwenye yale maji tayari uko safi. Kwa maana hiyo kuna namna ya kubatizwa. Kuna namna ya kubatizwa. Watu wengi hawajui hiyo. Ubatizo unaosemwa katika Biblia ni ule wa maji mengi. Kwanza neno nani kubatizwa ni Yesu Kristo, ni uwakilishi wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu alikufa akazikwa, lakini akafufuka. Kwa maana hiyo, kwa hii ishara, wewe ambaye utakuwa umefanyiwa hii, tayari ni kwamba umetambua kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Kwa maana hiyo tayari umekwisha kutia imani kwake. Kwa maana hiyo Yesu amechukua ili neno hii kubatizwa katika maji mengi, kwa sababu itakuwa inawakilisha hiyo ni kwamba umezikwa. Unapozama kwenye yale maji chini, ina maana kule umewakilisha kwamba Yesu Kristo wewe ulikufa, ulizikwa. Kwa maana hiyo hapo ni kwamba wewe umejizika, umezikwa pamoja na Yesu Kristo. Lakini pale unapoibuka ina maana kwamba umefufuka na nani? Na Yesu Kristo. Kwa maana hiyo hata Mungu mwenyewe tayari atakufurahia kwa sababu umeelewa na kuamini, kumwamini Yesu Kristo, ukaamini hata ile kufa kwake na ile kufufuka kwake. Kwa hiyo ubatizo tunaotakiwa kufanya ni ubatizo wa maji mengi, ni ubatizo wa maji mengi wa kuzamishwa, kwa sababu sisi tunamsoma Yesu Kristo, sisi tunatembea katika Yesu Kristo, sisi tunajifunza katika Yesu Kristo.
Kuzamishwa.
Role model wetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamwangalia yale matendo ambayo aliyafanya yeye, ndio tunapaswa na sisi kufanya nini? Kufanya. Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Yohana alikuwa anabatiza kwa maji mengi na sio maji kidogo kama vile ambavyo watu wengine wanafanya. Kwa maana hiyo tunatakiwa tufanye hivyo ili kutimiza hayo. Tunatakiwa tuamini ili tupate zile faida. Tunatakiwa tubatizwe ili Mungu akapate kwenda kutupokea kama watoto wake. Kwa hiyo ubatizo wa kibibilia ambao mimi nimeuona katika Biblia ni ubatizo wa maji mengi, kuzamishwa. Kuzamishwa. Huu ubatizo wa maji kidogo ulianza kwa mfalme aliyokuwa anaitwa Konstantini. Konstantino.
Konstantino.
Konstantino ni huyo huyo tu mtu mmoja, alikuwa ni mfalme. Kwa maana hiyo sasa huyu mfalme yeye aliokoka, akataka sasa kuwa Mkristo. Alikuwa mpagani tuseme, akataka sasa awe Mkristo. Kwa maana hiyo kwenye Ukristo kuna kubatizwa. Wale waliombatiza Konstantini wakakaa, mfalme amekuja kwetu, anahitaji kubatizwa, na alikuwa mzee, alafu alikuwa ni mgonjwa.
Na alikuwa mzee. Na alikuwa pia anaumwa. Kwa hiyo huwezi kuzamisha chini ya hivi.
Sasa wakaona wakasema hivi, huyu kwanza kitendo cha kumzamisha chini mfalme huyu bado anaumwa. Kwa kweli kwanza tutakuwa tumemshushia hadhi, la kwanza. Pili ni mzee, tatu anaumwa. Tufanyeje? Wale wakakaa kwa hekima ya kibinadamu wakasema huyu tumfanyie ubatizo wa maji kidogo kama ishara tu. Kwa hivyo akafanyiwa tu ishara ya kubatizwa maji kidogo ya kunyunyiziwa katika paji lake la uso. Kwa hiyo hapo ndipo ubatizo wa maji kidogo ulipotokea, ulipoanzia. Kwa hiyo watu wengine walipoona mbona mfalme amebatizwa kwa maji kidogo, basi na sisi tunaendelea kubatiza kwa maji kidogo. Si imepitishwa? Unajua watu wanaamini watumishi wa Mungu wamefanya vile, basi wakaona kwamba hii Inatakiwa iendelee kufanywa hivyo kwa maji kidogo. Lakini katika Biblia ukweli hakuna mahali ambapo popote paliposema kwamba ubatizo ni wa maji kidogo ya kunyunyuzia kwenye paji la uso au kichwani. Ijapokuwa kwa sasa hivi kiukweli watu ambao wanabatiza kwa maji kidogo kiukweli wana mistari kwenye Biblia ambayo hiyo mistari ndio wanayosemaga kwamba hii mistari kuna kitu cha kunyunyiza. Hii haikuwa inazungumzia ubatizo. Kwenye Agano la Kale, kwenye Torati ya Musa hakuna ubatizo wa maji kidogo. Ubatizo wa maji, ubatizo umeanzia kwenye Agano Jipya kwa Yesu Kristo, baada ya Yesu Kristo kwenye Agano Jipya. Hebu soma 36, maana hao wanatumiaga hii mistari kusema kwamba kuna maji ya kunyunyiza.
Ezekieli.
Ezekieli 36:25.
Soma utapata. Haya, Ezekieli 36 mstari wa 25 anasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
25. Umesoma mstari mmoja tu huo.
Sawa.
Hiyo kunyunyuzia maji. Hawa walionyunyuziwa haya maji ni wale ambao, yani hii haikuwa inazungumzia ubatizo, ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu kutaka kujitakasia jina lake, kwa sababu watu walienenda kinyume na mambo ya Mungu, walienenda kinyume na Mungu, Mungu akawa amekasirika. Kwa hiyo hapo yale maji waliokuwa wananyunyiziwa ni katika Mungu kutaka kujitakasia jina lake, ndipo hapo alipokuwa anasema. Hebu rudia kusoma hapo.
Mstari wa 25 unasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. 25 hiyo.
Watu walikuwa wameenda kinyume kwa vinyago na nini, mambo ambayo yalikuwa hayapendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akataka kuwanyunyuzia maji kwa ajili ya huo utakaso. Hebu soma Hesabu 8:5 mpaka 7 tuone pia na hapo, maana mara nyingi wanatumia hii mistari kusema kwamba kulikuwa na maji ya manyunyizo.
Hesabu 8.
8:5 hadi 7.
Hesabu 8. Hesabu 8 mstari wa ngapi?
8:5 hadi 7.
Katika Bwana akanena na Musa na kumwambia, watwae Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha uwatakase. Mstari wa 7. Nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa: nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi, nao wajinyoe kwa viwembe mwili wote.
Amen. Achia hapo hapo. Ina maana hapo ilikuwa inaongelea kwamba watu ambao wameshika maiti. Kushika maiti unakuwa umekuwa najisi. Kwa maana hiyo kuna hayo maji ambayo ni ya utakaso. Sasa unanyunyizia ili kutakasika kutokana kuondoa ile nuksi ambayo umeshika nini? Maiti.
Maji ya baraka.
Maji ya baraka kwa ajili ya kwamba umeshika maiti ili utakasike. Kwa maana hiyo hii ilikuwa haizungumzii nini? Ni ubatizo. Ni kwa ajili ya mambo mengine tu kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Hayahusiani na ubatizo. Ubatizo umekuja kwenye agano jipya baada ya Yesu. Kwa maana hiyo jamani, tubatizwe kwa maji mengi kwa sababu tunafuata ya Yesu Kristo, na pasipo kubatizwa huwezi kwenda wapi? Mbinguni kwa Baba. Amesema kwamba aaminie na kubatizwa atafanya nini?
Taokoka.
Ataokoka. Bali asiyeamini itakuwaje? Atahukumiwa. Kwa maana hiyo hakuna sababu ya kumpinga Kristo. Lakini pia kwa kuthibitisha tu unaweza ukapitia tu ukaangalia, je, wanaotumia maji kidogo, je, zile ishara wanazo? Wanaotumia maji kidogo zile ishara wanazo?
Rudia vizuri.
Wanaotumia maji kidogo ya kunyunyiza, Je, zile ishara ambazo Yesu Kristo ametuambia tutapatana nazo za kukemea pepo atoke, za kuweka mikono juu ya wagonjwa wapone, za kukamata labda umechawiwa ukaweza kufanikiwa kuepuka hapo. Tuangalie hivyo vitu. Kwa maana hiyo mimi ningependekeza tu tufuate ubatizo ambao uko kwenye Biblia, ambao ni ubatizo wa kubatizwa kwa maji mengi. Tusimpinge Kristo kwa sababu Yesu Kristo ameagiza kwamba tufanye hivyo, na kwa kufanya hivyo kuna ishara mbalimbali ambazo ni kama zawadi ambayo tumeahidiwa. Amen. Haya, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Nimetaka tu leo tuone kwamba ubatizo unatakiwaje, lakini pia imani ni muhimu, lazima tuwe na imani kumwamini Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambayo tutafaidi, lakini pia kwa kubatizwa pia tutafaidi, lakini pia wote tunataka kwenda mbinguni. Nani ambaye hataki kwenda mbinguni hapa? Nani ambaye hataki kwenda kwa Baba? Hayupo. Mmenyamaza, kwa hiyo hamtaki
Tunaenda mbinguni wewe.
Naona hamtaki. Eti huku kwenye mtandao
Wa mute ya watu.
mnataka kwenda mbinguni eh? Amini na kubatizwa. Yaani jamani, kwani kuna kupungukiwa hapo?
Haleluya.
Mimi nimebatizwa na maji kidogo, lakini baadaye nilipokuja kuona haya pia nilibatizwa mwaka 86 kwa maji mengi. Nilizamishwa mto Msambiazi. Hivi ni Msambiazi ilikuwa ni mto gani ule?
Huo huo.
Aya, nilikuja kubatizwa, na baada ya kubatizwa kweli kwa mimi mwenyewe hivi vitu ambavyo tumeahidiwa kweli ninaviona.
Bwana
Kweli naviona. Naweza nikakemea pepo, mtu amekuja ni mgonjwa wa pepo, nikakemea na pepo akadhihirika na akatoka. Lakini nikamwombea pia akapokea uponyaji tangu nimebatizwa. Tangu nimebatizwa. Lakini pia Roho Mtakatifu amekuwa ndani yangu. Yaani sio najifagilia jamani, sasa si kweli?
amina.
Si tumeahidiwa? Sasa na mimi nataka na wengine nao waweze
Kumpokea.
kupokea hizi faida. Tuende mbinguni kwa kishindo. Yaani itapendeza siku hiyo pale mbinguni nikiangalia hivi namuona huyu wa huduma ya Kristo, namuona huyu, namuona huyu, tunakuwa wote tunafurahi. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Hapo kila mtu ataenda kutafakari. Ukiona kwamba unataka ubatizo, basi unaweza ukaniona tukaelezana, tukafundishana vizuri, au ukamwona mtumishi wa Mungu hapa akaweza naye kukueleza, tukapanga, tuna kibali sasa hivi cha kuweza kubatiza. Anayetaka kupokea hizi faida tulizozisema hapa ataandika jina hapo, tutafundishana, alafu tutaenda kubatizana. Amen. Amina, amina. Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa makofi.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni kweli kabisa kama jinsi mama alivyoongea, wewe mwenyewe tu pima tu, twende huko mtaani. Angalia watu wanaofanya ishara, wanaofanya miujiza, wanaoponyesha, alafu angalia batizo, utaona tu. Huyo anayefanya ishara, anayefanya miujiza, anaponya, angalia utaona. Kuchunguza ubatizo wa maji mengi ameenda. Kama Yesu mwenyewe, Jesus, Yesu mwenyewe, mwanzilishi huyu, amebatizwa na maji mengi. Mimi ni nani?
We ni nani?
Au wewe ni nani?
Nani hata upinge?
Ni nani? Huyu Yesu mwenyewe ambaye anasema hivi, naenda kuwaandalieni makao. Lakini kwenye kuamini labda kuna heshima, labda kuna faida. Lakini unasikia mambo usiende, usiende, usiende. Yaani unahimizwa. Kwa nini? Faida ya nani?
Mtakatifu.
Uliotoa wapi? Kwenye ubatizo. Sasa kuna wengine mpaka tukio linatokea hawajui. Kwa sababu gani? Hii kitu hii hawana. Haleluya. Kwa hiyo tu wewe tu mwenyewe tafakari vizuri, alafu tubatizane vizuri ili uweze kumpokea huyu Roho wa Mungu akae ndani yako. Nikikuombea sasa hivi hapa, Roho wa Mungu anakaa juu tu, lakini kukaa hapo ndani lazima uende. Baptism, ubatizo wanasema ni kubaptize, si ndio? Kwamba ukizamishwa maana yake ule utu wako wa kale wote unaishia pale. Mateso yako ya kale yote yanaishia pale. Manuksi nuksi, mabalabala, makila kitu inaishia Pale.
Amen.
Ukiinuka hivi unainuka mwingine. Na hii kitu hata hawa wachawi wanajua, wao wenyewe pia wanafanyiana. Wachawi hawa, washirikina hawa, wale ambao mmekaa Tanga mnaelewa. Mtu anapelekwa asubuhi saa 12 mtoni, si ndio? Wanampiga maji ya baridi. Mtu anatemeka hivi, anapigwa maji. Ili nini? Wanamuingizia mapepo. Wanamuingizia roho za giza ndani yake ili aoperate katika nguvu za giza. Sasa sisi tunakuwekea roho wa Mungu. Tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu pokea roho huyo wa Mungu.
Amen.
Kuanzia hapo tayari kifua mbele. Nakwambia hivi yaani kuna muda mwingine umekaa pale nyumbani, kumetokea tukio. Wewe mwenyewe unaomba na kuamuru toka. Inatoka kwa sababu gani? Ndani yako tayari unaye nguvu. Labda umelala usiku, na watu wengine usiku huwa wakilala wanakaba usiku, alafu kemea hatoki. Na unamkemea anakucheka. Kemea. Kuna watu kabisa yaani usiku umelala unakabwa, alafu unakemea, alafu unamkemea anakucheka. Kwa sababu gani? Ndani yako huna nguvu, lakini wale ambao tayari wana nguvu, saa ile amekuja yule jina wa mizi, amekukamata vizuri, ukikemea inaenda. Kwa nini? Unaye power ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kaa tu vizuri, tafakari, ukiona uko tayari basi muone mama ili pia tuandae angalau ka semina hata nika muda kadhaa, alafu pia tutapangilia siku za kubatizana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo siku ya ubatizo tutaunganisha watu wa Dar es Salaam na huku, tutaangalia sehemu nzuri ya kwenda huko. Kwa hiyo wale wa Dar es Salaam kule watapanda basi.
Wajarusha.
Kama itakuwa ubatizo ni hapa Arusha au ni Moshi au ni wapi, tutapanga. Kwa hiyo tutachukuana hapa, tutakwenda, tutabatizana vizuri, tutapeana na vyeti, tutafanya pia na kashule kadogo angalau kakufurahia hii nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sio jambo la kurupuka. Mimi niko tayari tuanze. Haleluya. Ili tukifanya tunafanya kwa pamoja.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kaa tu chini vizuri, tafakari, ukiwa tayari muone tu mtumishi wa Mungu hapa mama au hata mimi, alafu tuweze kuweka vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Kwa hiyo basi hii ni Disemba eh? Hii ni Disemba, tumaliza mwaka. Kwa hiyo tuna maombi yale ya kukataa balaa zile za mwisho wa mwaka, mikosi ile ya mwisho wa mwaka, maajali ajali haya, makuumwaumwa hovyo, manuksi nuksi haya, lazima tuyakatae. Tuingie mwaka 2020 na ngapi? 23 vizuri. Lakini kama jinsi ilivyokuwa kawaida yetu watu wa huduma ya Kristo, mwezi huu Disemba ni mwezi wa kuweka malengo yako ya mwaka. Mwakani uwe na maisha ya namna gani? Unahitaji mwakani uwe na familia ya namna gani? Si ndio? Unahitaji mwakani uwe na uchumi wa namna gani? Vitu gani mwakani unataka kuvikamilisha? Kwa hiyo tunaanza kuviombea. Kwa hiyo huu mwezi wote huu anza kujitathmini. Sawa eh? Sawa jamani? Mwanze kujitathmini. Mwaka huu nini umefanya? Nini hujafanya? Nini ilikuwa mwaka huu ufanye alafu haukufanya? Tuanze kuombea. Haleluya. Haya basi nataka tuingie kwenye maombi sasa. Tuingie kwenye maombi. Mzuri wa maombi. Fundi mzuri wa maombi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe omba tu ndani yako, omba tu, omba tu vile ambavyo unasikia. Sema tu nakataa magonjwa, nakataa nguvu za giza, nakataa ajali, nakataa kuanguka, nakataa kufa, kataa, nakataa. Yaani unakataa kila roho, yaani unakataa mabaya yote. Mwenyewe unaomba kukataa. Haleluya. Ninakataa mauti, ninakataa vifo, ninakataa magonjwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa mikosi, ninakataa nuksi kwenye maisha yangu na kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ninakuamuru toka kwenye maisha yangu, toka kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba uendelee kuomba sasa, endelea kuomba. Kataa kila nguvu za giza, kataa uchawi, kataa ushirikina, kataa magonjwa, kataa mauti, kataa hasara. Baba, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo, ninakataa roho za mauti kwenye maisha yangu, nakataa roho za mauti kwenye familia yangu, nakataa roho za mauti kwa watoto wangu, nakataa magonjwa, ninakataa hasara, nakataa maanguko kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye huduma ya Kristo, kule Kimara, kule Himo, Dar es Salaam, Iringa, kule Buza, katika jina la Yesu Kristo nakataa kila maanguko ambayo shetani